Bwana, kutokea hapa Morogoro leo tumekutana na shabiki wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Dr. Mohamed. Bwana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Safi. Pole na safari kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro.
Nimeshapoa. Unajua mimi ni mdau wa mpira, napenda football. Kwa event kama hii siwezi kukosa. Ndio maana nimekuja na familia kutazama event zinazoendelea.
Sawa, kwa mwitikio ambao umeonekana hapa nje ya uwanja, bado muda kidogo mechi ianze, kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi, mstari kama huu hapo, mashabiki wakiwa wanaingia uwanjani. Mwamko kama huu ni kwa ajili ya Kibwana Shomari na Dickson Job. Lakini pia mbali na Dickson Job na Kibwana Shomari kuandaa tamasha hili, pia kumekuwa na matamasha mengine, mechi za hisani zimekuwa nyingi. Samakiba ipo, Mwamnyeto Foundation, lakini pia tumeona juzi Chama na Rally Bwalya wakafanya kule kwao nchini Zambia. Unadhani mwamko kama huu unaleta tija kwa kiasi gani kwenye jamii zetu?
Ni mzuri, ni jambo jema, ni jambo zuri hasa unajua kwa Afrika ndio imechelewa, hasa Tanzania. Kwa wenzetu Ulaya hii jambo wanafanya miaka mingi. Tunaita ni giving back to society. Ya jamii au unaona fan base unayoiona ndio walaji wa huduma ya mpira wa miguu. Hakuna aliyekuwa anamjua Fiston Kalala Mayele. Hakuna aliyekuwa anamjua Dickson Job mpaka ameingia kwenye platform ya mpira wa miguu. Kwa hao naona hawa ndio walaji au ndio fan base inamfanya Dickson Job au Kibwana Shomari kuwa hapo alipo. Kwa hiyo unarudishaje fadhila kwa jamii kama hii? Lazima kuwepo matukio kama haya, events ambazo kitakachopatikana kidogo kiende kasaidia watu kwenye mahitaji maalum, labda hospitali, watoto kwenye mazingira magumu na kadhalika. Ni jambo jema sasa hizi kupata mapro kama hao au mastaa wetu wakubwa kufanya kitu kama hichi, kwa sababu kinatia hamasa, lakini pia kinafanya kionekane kwamba mpira wa mguu ni mchezo wa kiungwana, tofauti na ambavyo wazazi wengi walikuwa wakifikia mpira wa mguu ni mchezo wa kihuni. Kwa hiyo hii itawafanya hata wazazi wengi waruhusu watoto zao kuingia kwenye soka na kwenye michezo, sababu wanajua kumbe wacheza mpira ni watu waungwana, kwamba utakuwa star baadaye utarudisha kwa jamii kwa staili hii. Ni kitu kikubwa sana, wapongeze. Kafanya Samakiba na Samatta na Alikiba pale Dar es Salaam Chamazi, tumeona fedha zile zimechukuliwa zimepewa kwa watoto waliozaliwa kabla wakati wao, tunasema watoto njiti. Imewasaidia, ni baraka, ni blessing kwa Mungu. Hata kile ambacho wanakifanya wanaendelea kubarikiwa na kubarikiwa. Tunaona wachezaji wakubwa kama Sadio Mane anafanya kule kwao Senegali. Hata sasa hivi ametenga asilimia 25 ya mapato yake anakwenda kwa ajili ya kusaidia jamii. Ni kitu kikubwa ambacho kila mtu anatakiwa awe courage, awe empowered, aweze kuwa proud. Na mastaa wako wengi, sio tu kwenye mpira, hata kuna medali zingine za soka, kwenye muziki huko, kwenye maigizo na vitu vingine. Wanatakiwa waijue jamii wanaishi nao. Jamii zetu zina uhitaji mwingi. Sasa unajikuta kuliko kuchangia vitu vya ajabu ambavyo havina fadhila, havina thawabu kwa Mungu, ni bora uchangie vitu kama hivi ambavyo vina fadhila kwa Mungu, lakini pia vina maono, lakini pia vinakuwa ni vitu ambavyo ni remarkable, tunasema vinaacha alama kwenye maisha yako, lakini pia kwenye medali ya soka au kwenye career ambayo unaifanya. Kikubwa niwapongeze Kibwana na Dickson Job kufanya jambo hili, jambo kubwa. Mimi mwenyewe nimevutika, ila alinileta hapa ni mchezaji Kibu Denis. Nimejua Kibu Denis yupo, ndio maana nimekuja kumpa nguvu, kumshangilia, sababu ni mchezaji ambaye namwadmire this time around.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba Kibu Denis ni yupo upande wa Dickson Job. Kwa hiyo leo tutarajie kukuona upo upande wa Dickson Job.
Mimi leo niko upande wa Dickson Job kwa sababu ya Kibu Denis, Kibu Denga. Ni mchezaji ambaye kwanza ameongeza mkataba na kosa Simba, mkataba wa miaka 2 amesaini juzi kuitumikia, na mshahara wake umepanda, na watu wanasema jitihada zinalipa. Kafanya jitihada ndani ya uwanja na bodi ya Simba imeona kwamba wana haja ya kuendelea nao msimu unaokuja, ndio maana ameongezewa mkataba. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa ajili ya huyu Kibu Denis, Kibu Denga.
Sawa bwana, tumezungumza hapa na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba msimu uliopita wote tunajua kwamba timu Kibwana Shomari waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya timu Dickson Job. Msimu huu Job wanasema kwamba msimu uliopita Kibwana alikamia, alileta mabondia. Leo hii timu Kibwana Shomari wanatoa kiduku, lakini pia timu Dickson Job wao wana Karim Mandonga. Unadhani kuingia kwa masta hao wawili wa ngumi hapa nchini kunaweza kukaongeza chachu kwa kiwango gani kuelekea mechi hii ya hisani?
Ni chachu kwa sababu kila mtu ana fan base yake. Twaha Kiduku ana fan base kubwa sana kwenye medani ya ngumi, hata wapenda soka, hata mimi mwenyewe ni shabiki wa Twaha Kiduku. Lakini pia Karim Mandonga ni mtu ambaye pia ana fan base kubwa, ana jina, amefanya vizuri kwenye eneo lake la soka, kwenye ngumi, ana mashabiki wake. Kwa hiyo hapa kutakuwa na mashabiki wa aina tofauti tofauti, kutakuwa na mashabiki wanaopenda soka na mpira na nini na ngumi, kutakuwa na mashabiki wanaopenda michezo ya aina mingi, na hii tunasema ni interaction.
Ndio jambo jema, jambo kama hii inapokuwa ni kama national agenda inakuwa empowered au inasukumwa au inapewa nguvu na watu ambao kwa tasnia tofauti tofauti, inaleta ladha. Kwa mfano leo hii Twaha Kiduku juzi alipigana, umeona watu wa kwenye soka wameenda, wanamuziki wameenda. Hii inaleta encourage, inaleta kutiana moyo, lakini jambo linakwenda kwa ukubwa, linakwenda viral kuliko ambavyo lingefanywa na mtu mmoja kwenye medani moja au kwenye kalia moja. Iko hivyo. Kwa hiyo kuja kwa Twaha Kiduku well, ni credit na kunaongeza kitu. Unaona mashabiki wamekuwa wengi sana. Unaona jinsi ambavyo foleni kubwa. Nimesikia hapa milango ilifunguliwa toka saa 6. Maana yake huko ndani uwanja utajaa. Labda unaweza ukafikiria bado ni tamasha la Simba na Yanga, dabi kubwa inachezeka, au Simba Day au Yanga Day, lakini leo ni mchezo ya mastaa ambao wanarudisha fadhila kwa jamii. Wao, imekuwa ni jambo kubwa kuliona kitu kama hiki. Tutarajie vitu kama hivi viendelee kuwepo siku hadi siku. Soka letu itakuwa na itawavutia walio wengi, hata ambao walikuwa watamani kucheza Tanzania watamani kuja Tanzania kwa sababu kuna vitu vya kiungwana kama hivi vinaendelea kwa mastaa ambao tayari ni alama ya soka letu Tanzania.
Na bwana, shukrani sana. Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila la heri kwenye mchezo huu.
Poa poa, shukrani sana.
Asante sana.
Sasa.